Ndugu zangu wapendwa, hakika ni furaha elioje. Kando yangu hapa mnamuona imamu ambaye nimetembea, lakini huyo imamu amenipendeza ajabu. Nimemkosa, nikampigia simu akaniambia asiondoke. Alipokuja akameweza kuswalisha watu na akanipa viti. Unaona viti hivi, tumeketi vizuri, na huu ni msikiti hapa. Naomba wasalimie kwanza, jitambulishe. Imamu tafadhali jitambulishe.
Watazamaji Waislamu na wasiokuwa Waislamu, hamjambo. Kama alivyosema Mwalimu Ismail, mimi ni imamu katika msikiti wa Matuu. Ametutembelea huku Matuu, amekuja kutualika kufanya muhadhara, mijadala ya kielimu kati ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Kwa hivyo na nyinyi pia mkiwa mbali, tunawaalika njooni Matuu, tunapenda sana wageni. Asanteni.
Mmemwona anazungumza kwa furaha. Hivyo ndio kila siku nawaambia kwamba tuna tofauti ya mtu ambaye hajasoma dini. Aliyesoma dini ndio huyu hapo, kanipa kiti, huu ni msikiti wake, tumezungumza. Tumekubaliana kwamba kesho tushughulike na maandalizi. Mkutano unaanza kesho kutwa Friday, ili hata Friday awalike wapendwa ili wahudhurie kwa wingi.
Friday
Utakuwa pale stage, si kweli?
itakuwa stage ya Matuu.
Yeah. Stage ya Matuu.
Naam.
Kwa hivyo tafadhali, ni mkutano ambao kama ona kasumba ya matusi, kasumba ya hasira, tunaomba utakaa kando kidogo.
Kabisa.
Kaa kando. Sisi tunataka vitabu vyenyewe viseme. Imamu anikosoe kwa imani yangu kwa maandiko, na mimi nimwambie imamu kidogo hapo hujakwenda vizuri kimaandiko. Na kama hujawahi kuhudhuria mkutano wa kiusomi mzuri utaratibu, siseme sisi ni wasomi, sio kusema kwamba ni mabingwa, lakini maanake wa utaratibu. Matuu tunawakaribisha nyote, mtuombee. Na pia vile vile kama unavyojua mimi ndugu yenu, tafadhali nasema mbele ya imamu bila kuficha, naomba msaada.
Ndio.
Imamu hayo siasikize, naomba msaada tafadhali, kwa sababu siku nitakazokaa hapa nitakalala gesti, nakula na kunywa, gari nitaka mafuta, stima kulipia.
Sijasikia.
Kwa hivyo kuanzia leo ifike Friday, na hakika utakuwa umeandaa kitu chako. Na mimi wakati nikiondoka, nimtafute imamu tena, tuketi pahala nimnunulie maji anywe kidogo, kwa sababu amenikaribisha vizuri. Wewe Mkristo unaonaje nikimnunulia imamu maji tunywe pamoja? Sisi Wakristo si wachoyo. Nafikiri mmenielewa. Nafikiri mtuombee, tufanye mkutano mzuri, si wa maringo, na Mungu atubariki sote. Unasemaje imamu, neno la mwisho?
Muhadhara mkubwa sana katika mji wa Matuu, haujawahi kutokea, ndio sasa unakuja kutokea. Kwa hivyo tunawaalikeni, tunahitaji tunawapatia ualishi wetu.
Asante.
Huu ni muhadhara wa kielimu, muhadhara wa kiwasomi. Kwa hivyo tunahitaji maombi yenu, na kama alivyosema mwalimu wangu, musiache kumsupport. Anahitaji support yenu pia, mumuunge mkono kwenye hayo.
Unaona mpaka Muislamu anasema hivyo, si hiyo?
Asanteni.
So naona kwamba ni muungwana. Waislamu wengine wangeniombea dua mbaya kweli, lakini anasema ni support. Sasa kama imamu amesema, we ni nani? Amuone kwamba tushafika kiwango cha kufanya mikutano ya kupendana. Mungu awabariki, tukutane Friday. Ingia moja kwa moja kwa YouTube, ikifika tu Friday saa 10:30 tunaanza vitu. Asante sana, mbarikiwe.